Mimi nataka niseme hivi ya kwamba kila wakati mimi wanasema hakuna mtu mimi naogopa, mimi naogopa Mungu peke yake, lakini binadamu mwenzangu mimi namheshimu. Nataka kuambia hivi gavana wetu wa Fernandes Barasa, sisi tunampenda sana kama watu wa Kakamega County. Alikuja akatuomba kura, sisi tukampea kura mingi sana. Akakuja kwa barabara ya kutoka Mumias kupita Matawe ikienda mpaka Indangalasia. Mheshimiwa akakuja hapo akatengeneza hapo mkutano mkubwa sana, wananchi tukajitokeza kwa wingi, tukaenda pale tukaona mheshimiwa akatuambia kwamba anazindua hiyo barabara ya kutoka pale Bomani mpaka Indangalasia waweke pale lami. Sisi tukapigia mheshimiwa makofi na shangwe na vigelegele, lakini mheshimiwa alikuja wakaanzisha tu barabara kidogo, hata haikufika kilomita 1 pale mheshimiwa, barabara ikagwama pale. Kufikia saa hii, la kushangaza tumekuja kupata kwamba eti Barasa amesaini ya kwamba eti barabara kutoka Mumias mpaka pale Indangalasia tayari iko na lami, na barabara haina lami. Barabara iendelee kutengenezwa. Sisi tunashindwa na huyu Barasa alifanya hivyo namna gani? Tunataka Barasa ajitokeze wazi atueleze kwa lami yenye anasema eti inatoka Mumias Bomani hapo mpaka Indangalasia iko kwa barabara gani? Atueleze juu ile yenye alikuja kuzindua bado haijatengenezwa.
Mnamo Ismail Olindi vile amesema ni ukweli. Mheshimiwa Fernandes Barasa alikuwa amesaini kuwa barabara iliisha, lakini haijaisha.
Lakini kutoka ama upande wangu mi nasema hivi kuhusu Mheshimiwa Fernandes Barasa. Ni mheshimiwa ambaye tulimpigia kura tukijua ya kwamba atafanya shughuli, lakini jinsi wenzangu wanavyosema, mheshimiwa anafanya kazi yake vilivyo jinsi alivyotuelezea. Lakini sasa sielewi ni kwa nini mnaongea kinyume na yale mambo ambayo alisema juu hizi pande za kwetu huku naona alifanya jinsi alivyotuelekeza ama jinsi alivyotuambia, alitekeleza wajibu wake. Sasa sijui ule upande wenyu juu kwa upande wetu tunaona mheshimiwa anafanya kile kitu cha muhimu ama cha maana sana.
Mwenzangu, unajua wakichukua kinanda waweke hapo na waweke mziki, kila mtu anacheza mchezo yake, haiwezi fanana.
Si ndio?
Na mimi nasema vile nasema hivyo ni kwamba mheshimiwa alisema atatengeneza na bado hajatengeneza. Na kando na hayo nitaanza kuzungumzia mambo ya St Mary's Mumias. Mimi nilishangaa sana kupata viongozi wetu wanakaa na rais kule juu. Unapata eti St Mary's Mumias ilifungwa hospitali na mochari nayo inafanya kazi. Nikashangaa sana. Mochari inafanya kazi na hospitali yenyewe imefungwa. Badala ya hata mochari ifungwe na hospitali yenyewe nayo ifanye nini? Endelee kufanya kazi. Na mimi nashutumu sana viongozi wetu kutoka mkoa wa Magharibi kwa sababu hawatusaidii sisi. Wakipata rais pale, wakikaa na Mheshimiwa William Ruto pale, wao ni wanajigamba, kila mtu anataka aonekane kuwa yeye ndiye amekuwa na rais pale ama yeye ndiye kusema. Hawatusaidii kupiga kelele, na wamezoesha serikali yetu kwamba wanataka msukumo ama wanataka serikali isukumwe na maandamano, mara kutishiwa ndio yaanze kufanya nini? Kufanya kitu. Na ukiangalia watu kutoka hapa mkoa wa Magharibi, kuna watu wengi sana ambao wako kwa serikali ambao wanafaa watusaidie sisi. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Oparanya. Oparanya alikuwa akisaidia sana watu wake, anapigania watu wake wa Kakamega County, lakini venye aliingia tu kwa serikali, Oparanya akashona mdomo. Haya, kuna mtu kama nini huyu spika wetu Moses Wetangula. Wakati alikuwa upinzani alikuwa anapigania sana watu wa Western, lakini venye ako kwa serikali akashona mdomo. Vile vile huyu nani Wetangula na Mudavadi, na Musalia Mudavadi, na Musalia Mudavadi. Pia yeye alifika huko pia akashona mdomo. Sasa sisi watu wa Western hatuna mtu wa kutusaidia. Sasa hizi ukiona mtu kama Cleophas Malala ni kijana wetu hapa, tunampenda, kelele zake tunazizoea, lakini yeye wakati alikuwa kwa serikali unaona alikuwa anataka wavunje chama cha ANC ambacho ni chama kilikuwa kinategemewa na hapa mkoa wa Magharibi. Baada ya kutema kutoka kwa serikali tena ameanza kupiga kelele, kumaanisha pia anapiga kelele yake kwa sababu ako nje ya serikali, ako nje ya serikali. Kwa hivyo mimi nataka kusema tu hivi ya kwamba viongozi ambao wako kule kutoka mkoa wa Magharibi hawatusaidii sisi, ndio maana unaona sisi tunasumbukana vile tunasumbukana hivi.
Sasa mwenzangu, ni kwamba Mheshimiwa Fernandes Barasa jinsi tunavyoona ama miradi ile anayoendeleza, naona ni miradi ya muhimu sana, lakini kile kitu umekuja ukanitia kinywa wazi ni kwamba unasema ati hospitali ya kule St Mary's Mumias ilifungwa na mochari inafanya kazi.
Nilikuwa na swali mwenzangu.
Yes.
Na nauliza hivi, hospitali kama imefungwa imemaliza muda unatoshana aje? Ama imemaliza muda gani?
Inaelekea kama miezi 2 hivi.
Miezi 2.
Naam.
Sasa upande wangu nilikuwa nauliza hivi, kama hospitali imefungwa ni Mheshimiwa Fernandes amefunga ama unajaribu kumaanisha nini?
Kitu ambacho kimesababisha hospitali ya Mumias kufungwa ni kutokana na mambo na SHA. Unajua hakuna uwazi katika mambo na SHA.
Mambo na SHA.
Na sisi kama wananchi wa Kakamega County ama wananchi kwa kutoka Mumias hatuwezi fikia Mheshimiwa Rais ama waziri wa afya kirahisi, lakini baraza ama gavana wetu kufikia yule waziri ama kufikia rais kumpea report ambayo iko huko chini ni rahisi sana. Ndio maana nasema hivyo atusaidie.
Ni sawa na jinsi unavyojieleza, najaribu kusikiza, lakini kile ninachokuambia ama kile nitakachokuambia ni hivi, mheshimiwa haizi kosa kuambia ama haizi kosa kufanyia kile unahitaji before wewe mwananchi umulilie. So kitu naweza kuelezea ni kwamba wewe kama ndugu yangu ama kama mzaliwa wa kwetu, sisi tukihitaji kitu kutoka kwa serikali ama kutoka kwa mheshimiwa wetu Fernandes Barasa, inafaa sisi wenyewe tujisongeze ama tusonge karibu na yeye, tumweleze jinsi ama mahitaji yetu, ndivyo utakuja kujikuta tunafanyiwa kile unahitaji. Umesema mambo kuhusu barabara, niulize hivi, huko kwenu huko ama yale maeneo huko kwenu, najua kwamba mnao wale wadogo kwa Mheshimiwa Fernandes Barasa, mshaiwaelezea ama mshaiwaambia mambo kuhusu barabara wakakosa kumfikishia ripoti?
Ni kweli venye unasema hivyo ndugu yangu. Nitaanza na mambo na hospitali ya St. Mary's Mumias. Hakuna siku yenye najua Barasa asome gazeti na si Barasa asikize radio na aone TV, na St. Mary's inakuwa kwa taarifa kila siku, imekuwa kwa magazeti kila siku wakitangaza mambo ya St. Mary's. I hope anajua kila kitu ambacho kinaendelea pale. Si lazima tufike pale tumlilie. Na hata kuna maafisa wake wadogo wenye unasema wako pale kwa ground, habari hizo ako nazo, si eti ajui.
Mimi kitu ninacho ama kitu nitajaribu kuelezea ni kwamba kila taarifa unayosikiza niko sure si zote unafuatilia. Kuna zile zinaweza tangazwa ama wanaweza ongelelea, lakini sasa wewe uliye na macho unaweza tazama kwa televisheni. Kama hujaambiwa ama kama hujasisitiza, uko sure kwamba uko chini kuna, ama zile vitengo za uko chini kuna waheshimiwa ama kuna wale ambao waliwekwa kusimamia hizo vitengo. Ni vyema tuwalilie sisi ama sisi wananchi tuwalilie hao watu wenye vitengo vya chini wakuje walilie, ndivyo wafike kule kwa mkubwa wetu Fernandes Barasa wamwelezee. Sasa ndivyo nasi tutajua venye tutakuja kusaidika. Lakini mimi kitu najua ni kwamba Mheshimiwa Fernandes Barasa jinsi alivyotuagiza kazi yake anafanya vyema na ni hivyo.